Video nzuri haishii kwenye kamera tu, finally ipo kwenye kuedit. So leo naenda kukuelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kutumia CapCut kwenye kuedit vitu ambavyo ni vikali zaidi. Nitakuelekeza hatua, tutaenda hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza ukaedit na video yako ikawa clear, ikawa fresh kama hii unavyoiona. Hii hapa, hii sijaedit, hii hapa, hii baada ya kuedit.
Wow.
So tuende moja kwa moja nikakuelekeze. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, subscribe ili uungane na chaneli hii kubwa.
Okay, sasa tuanze. Utakachokifanya utaingia kwenye Play Store au App Store kama haujaidownload hii CapCut, unaweza ukaidownload, alafu then ukishamaliza kuidownload utaingia hapa walipokuambia new project au new video. Kwa hiyo utabonyeza new video kama inavyoonekana hapo kwangu mimi. Okay. Ukishamaliza kama hivi, utaenda direct kuangalia. So utakachokifanya utaangalia sasa video ambayo unaenda kuifanyia marekebisho. Utatafuta ni video gani ambayo unaenda kuifanyia marekebisho. Okay? Sisi tutaenda kufanyia video hii hapa marekebisho kama inavyoonekana hapa. Unaweza ukaselect zaidi ya moja. Kama una clip zako nyingi unaweza ukaziselect, na hapa wanakuonyesha namna ya kuziselect kama hivyo zinakuwa zinaongezeka, lakini sisi tunaenda kuselect video moja kwa sababu tunaenda kuifanyia marekebisho ni video moja. Okay? Ukishamaliza hapo utaenda hapa chini walipokuambia kuna HD alafu kuna add. Hakikisha hapa kwenye HD unabonyeza tiki. Utaibonyeza tiki hapo. Ukishabonyeza tiki alafu utaenda hapa add. Okay? Utabonyeza add. Ukishabonyeza add directly itakupeleka kwenye timeline. Timeline ndio sehemu kabisa ya kufanyia marekebisho yote ambayo tunaenda kuifanyia marekebisho video yetu hii hapa. Kwa hiyo ukishafika hapa timeline, hapa nitakuonyesha haraka haraka vitu ambavyo ni vya muhimu, vitu vya msingi. Cha kwanza hapa chini, hii baa ya chini hii hapa ndio inaenda kufanya kila kitu ili video yetu iwe smart, iwe fresh kabisa. Hivi vyote vina kazi, vyote tutaenda kuvitumia kwa sababu video yetu hii ni ndefu. Kwa hiyo tutaenda kutumia kila kitu ambacho kinahitajika hapa, kila kitu tutaenda kunahitajika. Kikubwa inatakiwa ufuatilie mpaka mwisho, fuatilia mpaka mwisho wa hii video. Tutaenda direct takuonyesha. Hii tutaitengeneza kama season fulani. Kwa hiyo kila kipande ambacho kitakuwa kinatoka hakikisha umekifuatilia ili uelewe na maanisha nini kwenye video hii. Okay? Baada ya kuweka video yetu kwenye timeline, utakachokifanya tunahitaji kwanza tufahamu vitu vitatu vya haraka zaidi kabla hatujaenda kufanya kitu chochote. Kuna vitu vitatu vya haraka ambavyo inatakiwa uvizingatie kabla haujaenda kufanya kitu chochote. Vitu vya haraka vyenyewe ni vipi? Kitu cha kwanza ni voice. Kitu cha kwanza ni kuongeza sauti. Kwa hiyo utaongeza sauti ili iwe kubwa, iongezeke. Alafu kitu cha pili ni kuboresha sauti, kuondoa kelele ndio kitu cha pili. Na kitu cha tatu ni kipi? Kitu cha tatu ni ubora wa video yenyewe. Kwa hiyo ili quality, ile kutengeneza quality. Kwa nini tumezungumza vitu vitatu hivi? Vitu vitatu hivi ndo system nzima ambayo video yako ili ianze kwenye ubora. Unajua kitu cha kwanza kama nilivyokuambia ni audio. Audio ni muhimu, na kitu cha pili pia nikakwambia kuboresha audio. Kwa hiyo audio ikiwa mbovu, hata video huo umeipiga kwenye kamera gani, bado video hiyo itaonekana ni chafu, ni mbaya, haitawapendeza watu. Kwa hiyo 50% tutaitumia kwenye nini? Kwenye audio. Okay, takuelekeza hali halisi. Okay. Sasa kitu cha tatu kama nilivyokuambia ni uboreshaji wa video yenyewe. Kwa hiyo tayari umeshatengeneza audio, umeshaboresha audio na kuiboresha video ili iwe na muonekano mzuri. Okay, twende kazi moja kwa moja. Sasa tutachofanya, utabonyeza video yako. Ukishaibonyeza video yako itakuwa ndani ya selection kama inavyoonekana hapo. Alafu utaenda hapa chini kabisa kutoka script, utaenda hapa walipokuambia volume. Kwa hiyo utapabonyeza volume. Ukishabonyeza volume hapa, hakikisha volume unaongeza video yako ili iwe na sauti.
Kwa hiyo ongeza, weka hata 700, usiweke 1000 au usiweke mpaka mwisho, kwa sababu ukiweka mpaka mwisho video yako itabumps. Kwa hiyo ukibumps video yako maana yake haitakuwa na sauti nzuri, itakuwa inakoroma. Kwa hiyo hiyo itapelekea video yako itakuwa mbaya kutokana na sauti mbovu. Okay? Tutaweka sisi mpaka 70. Ukishaweka mpaka 70 kama hivyo,
Unahisi kuna mtu anasoma meseji zako au anajua kila sehemu unayoenda hata bila wewe kumwambia?
okay, tayari kama hivyo imeongezeka kutoka ile iliyokuwepo mpaka sasa hivi iliyopo. So utachofanya utabonyeza hapa tiki, utabonyeza tiki. Ukishamaliza kubonyeza tiki, sasa tunaenda, wakati unaisikia hii video kuna zile kelele za nyuma kabisa, umesikia kabisa kuna makelele yale ya nyuma yale, umeona mapepo sijui vitu gani au sijui vitu gani vilikuwa vinapita au background za watu zile. Sasa tunaenda kuyaondoa. Utafanyeje? Hapa hapa uta scroll, utaenda ku scroll, uta scroll, uta scroll, uta scroll moja kwa moja, alafu ukifika hapa hii sehemu ndio ya, yani ukifika hii sehemu ndio special kwa niaba ya kutengeneza audio. Ili ujue sasa audio inachukua 50% ya video, ndio maana uangalia hapo. Ukiangalia hapa direct utaona kwamba wenyewe tu wamekupa tools karibia 5 za kutengeneza audio tu. Kwa hiyo audio tu, kwa hiyo audio ina umuhimu sana kuliko hata kitu chochote kwenye video yako. Okay? Sasa sisi tutachoenda kufanya hapa, sisi tutatumia zaidi vitu viwili. Tutatumia reduce noise, alafu tutatumia enhance noise. Okay? Sasa tutaanza reduce noise. Utabonyeza hii reduce noise. Ukishabonyeza reduce noise, hapa kuna button kama ya kuwasha. Kwa hiyo utaibonyeza hii button. Ukishaibonyeza button tayari itakuwa imetengeneza, imeondoa baadhi ya noise chache, lakini sio zote, chache. Okay? Ukishamaliza hapo utabonyeza tiki. Utabonyeza tiki. Ukishabonyeza tiki hapo utaenda hii hapa ambayo imeandikwa enhance voice. Kwa hiyo utaibonyeza enhance voice, alafu pia hapa kuna button kama unavyoona, kuna button kama ya kuwasha pia. Kwa hiyo utabonyeza hii button ya kuwasha. Ukishabonyeza ya kuwasha hii hapa, tayari watakwambia hapa minimize kwa niaba ya kutengeneza hiyo sauti yako, iboreshe hiyo sauti yako. Kwa hiyo utaiminimize hapo. Ukishamaliza kuminimize hapa, kuna namna ambapo wanakuambia kuna namna unaweza ukafika mpaka 100 au 100. Kwa hiyo wewe cha kufanya utaibonyeza hii aka kamstari utakapeleka mpaka 100, yani 100. Minimize hapo ili uiache ifanyeje, itengeneze sauti yako. Sasa hii hapa inaweza ikachukua hata dakika 3. Kwa hiyo itabidi uisubiri ndani ya dakika 3 wakati ina minimize sauti yako kuiboresha ili iwe vizuri zaidi, iondoe yale makelele yote. Kwa hiyo tutaisubiri ndani ya dakika 3 ili tuone matokeo inatoa matokeo ya namna gani. So let's do it.
Unahisi kuna mtu anasoma meseji zako
Okay? Hapo sasa umesikia kuna mabadiliko ambayo umesikia. Sasa hapo imemaliza ku enhance voice. Kwa hiyo naomba tuisikilize tena kwa makini na tulinganishe na jinsi ilivyokuwa mwanzoni. Mwanzoni kama ulivyosikia kulikuwepo na makelele. Sasa ngoja nikuonyeshe yale makelele yameenda wapi.
au anajua kila sehemu unayoenda hata bila wewe kumwambia?
Umesikia jinsi sauti ilivyokaa? Sauti imekaa mkao kabisa. Yale makelele yote yaliyokuwepo nyuma yameondolewa yote, yameondoshwa. Kwa hiyo sauti imebaki clear kabisa bila wasiwasi wowote. Sasa utakachokifanya utabonyeza tiki hapa, maana yake tayari sauti yako iko fresh. Okay? Sasa kitu gani kingine cha kufuata? Kitu cha kufuata ni kile ambacho tunaenda kuboresha sasa muonekano. Nilikwambia kabla ya kufanya vitu vyote natakiwa uboreshe kwanza hivi vyote. Ni vitu gani hivyo vyote kabla hujafanya hivyo vyote? Vitu ni kama kukata, kuweka background music au kuweka auto caption au caption zenyewe au kuweka filter, labda sticker au vitu vyote. Kwa hiyo lazima tuende kitu cha tatu. Sasa kitu cha tatu tunahitaji tukaiboreshe video yetu. Okay? Sasa utakachokifanya utarudi hivi. Hapa hapa tuko moja kwa moja kwenye timeline. Utachofanya utaenda hapa walipokuambia Walipokuambia adjust. Okay? Utabonyeza hapa walipoonyesha adjust. Utapobonyeza adjust. Ukishabonyeza adjust hapa kuna categories zitakuja ni nyingi sana kwa niaba ya kutengeneza video yako iwe clear. Okay? Kama hivyo. Sasa kitu ambacho sisi tutakifanya hapa, tutaenda direct. Tutaenda direct. Sasa nitakuelekeza hatua kwa hatua. Hizi hapa zote hizi zina kazi zake, zote zinafanya kazi zote. Lakini mimi nitakuelekeza baadhi tu ambazo zina umuhimu sana, ambazo zinahitajika sana, ambazo pia unaweza ukazitumia hata ukiwa wa haraka haraka, pia unaweza ukazitumia haraka haraka na video yako bado ikafanyaje, ikabaki na ubora wa kuaminika na ubora wa kueleweka. Zingine zinahitaji kidogo uwe pro, uwe mjuzi kidogo, okay? Lakini pia nitaenda kuzielekeza na wewe. Okay? Sasa baada ya kufika hapa, utaenda hapa brightness. Ukishaenda brightness hapa utaongeza brightness. Umeona? Na wakati unayafanya haya hakikisha unaandika hizi namba. Wakati tuna scroll hapa kuna namba unaona zinatembea. Kwa hiyo hakikisha unaziandika pembeni ili usije ukazisahau baadaye wakati unafika kwenye upande wa kukata. Kuna vipande baadhi unaweza ukawa unakata ili uvipunguzie labda mwanga au uviongezee mwanga zaidi, okay? Kwa hiyo jitahidi kuandika, ziandike hizi namba, okay? Ukishatoka hapo brightness, utaenda hapa contrast. Utaenda contrast, ukishabonyeza contrast na penye hapa utaadjust. Mimi nitabaki labda 10. Okay? Kibaki 10 inakuja kama hivi. Unaona kama video jinsi inavyozidi kubadilika, video inazidi kuwa bora zaidi na zaidi, okay? Vitu vingine hivi vyote unaweza ukavitumia, lakini baadhi ya vitu mimi sitavitumia kwa sababu ya kutengeneza video yangu iwe nzuri. Kama hivi unaona, hivi ni vitu ambavyo unaweza ukavitumia. Mimi nitaweka 5. Hii sharpen ni ya muhimu sana. Hii sharpen ndio inakuonyesha kama video yako vile imetengenezwa hata kwenye kamera kubwa sana. Kwa hiyo hii itakusaidia, itumie. Sasa mimi nitaitumia, nitaweka maybe nitaweka 25, sharpen ya 25, okay? Nikishaweka sharpen ya 25, alafu nitaenda clarity hapa, nitaenda clarity, kisha enda clarity hapa, mimi pia nitaongeza clarity labda 5. Nitaweka clarity 5, nitaweka clarity, ngoja niweke 10, nitaweka clarity 10, alafu vingine nitaacha kwa sababu tunahitaji vile vya haraka haraka ambavyo unaweza ukaifanya haraka haraka na ukafanyaje, ukapost video yako iko clear kabisa. Utachofanya kingine hapo, utaenda hapa walipokuambia highlight, utaenda hapa highlight kwa niaba ya kuongeza mwanga, okay? Kwa niaba ya kuongeza mwanga. Kwa hiyo utabonyeza hapa, utaangalia mwanga unaohitaji. Kama vile unavyoona, unaweza ukapunguza, unaweza ukaongeza. Kama video yako ina mwanga mkali, unaweza ukapunguza. Kama ina mwanga hafifu, unaweza ukaongeza. Labda mimi nitaongeza mpaka 10 kwa sababu video yangu yenyewe ilikuwa inajitosheleza, okay? Ukishamaliza hapo, utaenda hapo walipokuambia shadow, shadow kivuli. Shadow kama ni kivuli, kwa hiyo utaongeza. Kwa hiyo mimi nitachofanya nitapunguza shadow kidogo hata niwe 15 hapo. 15 itakuwa ni nani sana. Mimi nitashuka shadow mpaka 5, okay? 5 unaona kama video imekaa mkao, okay? Huku kwingine pia unaweza ukaongeza kama ukihitaji, lakini kama hauna uhitaji zaidi, mimi nitaongeza kidogo kama 5 hapo, okay? Ukishamaliza kuongeza hapo, kama wakati una edit kuna uko kwenye wifi au uko una internet ya kutosha, kuna hapo wamekuambia quality video. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hapa quality video. Hapa quality video mimi kwa sasa hivi siitumii, kwa hiyo nitaiacha hivyo hivyo, okay? Sasa baada ya kumaliza vitu vyote hapo utafanyeje? Baada ya kumaliza vitu vyote hapo, utaenda hapo walipokuambia tiki. Kwa hiyo utatia tiki hapa. Ukishatia tiki hapo itakuleta kwenye bar za kuendelea na mambo mengine, okay? Sasa utachofanya kingine hapa, utaenda sehemu ya kufanyeje, ya kuscrop. Kuscrop ni kutengeneza video ikae kwenye mkao. Hizi nafasi kuziondoa, hizi nafasi kama unavyoziona kwenye video hizi nafasi nahitaji nizipunguze. Kwa hiyo utafanyeje? Utabonyeza hapa scroll. Ukishabonyeza scroll hapo, kwanza utachagua hii video unaenda kuifanyia kwenye nini, yani unaipeleka kwenye mtandao gani.
Kama ni TikTok maana yake utaenda hapa 9.16, alafu kama ni video ya YouTube utaenda hapa 16 ya 9. Okay, utafanya hivyo. Baada ya kuchagua hapo, mfano mimi tayari hii inaenda YouTube, maana yake nitachagua hii 16:9. Okay, nitabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo, utakuja hapa, utashuka, utascroll na utaenda hapa walipokuambia transform. Hapa kwenye transform ndio tunataka tupunguze yale manafasi. Kwa hiyo utabonyeza transform. Ukishabonyeza transform hapa, utabonyeza hapa nani hapa walipokuambia rotate, unaweza ukainani unavyohitaji wewe, kama unavyoona, unaona kama hapo, kama hapo, kama hapo. Okay, unaweza ukaiweka unavyohitaji wewe, lakini sasa mimi nitakuonyesha njia ambayo ni rahisi. Njia rahisi ni ipi? Njia rahisi ni kama video kama ulivyo select hivyo, utaishikilia kwa mikono miwili, utashikilia huku na huku upande wote, utashikilia kwa mikono miwili upande wote. Ukishashikilia upande wote, utaanza kuizoom kama unavyoona, ina zoom, ina zoom, ina zoom. Hapa itakupelekea video yako itakuwa nini? Itakuwa fresh. Unaizoom mpaka sehemu ambayo unahitaji iwe. Okay? Utalinganisha ili mradi video yako ikae katikati. Okay? Baada ya hapo utakuwa tayari umefanyeje? Utakuwa umemaliza. Okay. Tuendelee. Okay. Okay, sasa mpaka hapo tayari video yako imeshaanza kuwa clear kama umevyoona clear kwenye sauti tayari tumeshatengeneza zile 50% za sauti tayari tumeshazifanikisha, na tumekuja kwenye kuboresha video tayari umeona tumeshaboresha. Sasa ni vitu gani ambavyo vingine vinahitajika? Vitu vinavyohitajika usikose kwenye episode inayofuata. Episode inayofuata tutaenda kutengeneza kila kitu, kuweka color correction, kufanya kila kitu ambacho kinahitajika, kuweka filter, kuweka template, kuweka motion, nitakuelekeza mpaka kuweka keyframe, nitakuelekeza na tutafika sehemu ya kufanyaje, ya kuanza katakata. Kwa hiyo usikose video inayofuata ambayo itakuwa ni ya moto zaidi. Okay? Kama bado hujasubscribe, ufanye hivyo, subscribe ili uungane na chaneli hii kubwa.